Nadhani tunasikia sasa hivi kuna vitendo vingi vya uhalifu. Tayari kulikuwa kimya, sasa hivi kumeanzwa maalbino, mara kakatwa mkono, mara kakatwa kiungo, mara katolewa nini. Juzi hapa tumesikia mtoto kachukuliwa kenda kakatwa vitu muhimu, karudishwa kwao kesha kufa. Sijui ukisikia huku watoto wamepotea, sijui ukaenda huku. Sasa hili wimbi hili linapotokea, lawama kubwa ni kwa serikali, pengine na vyombo vya ulinzi na usalama, lakini tuna viongozi ngazi ya chini wa serikali na wa kimila wako kule chini. Mambo yanatokea, tunayatazama, hatuyazungumzi, hatusemi, hatuhoji. Yanatokea tu, unasikia tu yanarushwa kwenye vyombo vya habari, leo kule, kesho kule, kesho kule, lakini Watanzania tupo. Tupo, na kuna viongozi wa ngazi zote huko chini, wa kidini wapo, wa serikali wapo, viongozi wa mila tupo, viongozi wengine tupo, lakini mambo yanatokea tu. Sasa hii sio Tanzania tunayoitaka. Sio Tanzania tunayoitaka. Niwaombe sana machifu wenzangu, twendeni tukawajibike. Tulinde watoto wetu. Tulinde kwa kutumia mila na desturi zetu. Hakuna kabila hata moja ndani ya Tanzania hii, hakuna mkoa hata mmoja unaokubaliana na vitendo hivi. Kuwa albino, sijui kukata viungo, sijui kufanyaje, hakuna. Na kama kuna wageni wanatoka nje wanatuletea huo utamaduni, tukataeni. Si utamaduni wetu.